DR. Mohamed, mambo vipi?
Poa, niambie madam.
Safi, vibe ni kubwa sana. Kama unyama ni mwingi hivi.
Ya, kama unavyoona tuko we are live from Ndola, Zambia. Opposite na uwanja wa Levy Mwanawasa. Ukiangalia kule unauona jumba lenyewe la uwanja, uwanja mzuri sawa wa kisasa kabisa hapa Levy Mwanawasa.
Ndio.
Na hapa mbele unapoona ni wana Simba, vikundi mbalimbali vya Simba ambao wamesafiri zaidi ya kilomita 1900 kutoka pale 1900 kutoka pale jijini Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa Ndola kwa ajili ya kuifuata Simba yao, kuiangalia timu yao kwa ajili ya kuiona timu ikimenyana. Ni Power Dynamos vs Simba Sports Club. Nini kina happen hapa? Ni vibe pamoja na shamba shamba za hapa na pale za mashabiki kuhakikisha kwamba kutoa ujumbe kwamba sisi Simba hao tunakwenda kushinda goli 5 pale 0 dhidi ya Power Dynamos. Ni mchezo mgumu, mchezo wa CAF Champions League kuelekea group stage ya CAF Champions League.
Ndio.
Tunaamini kwamba hawa jamaa ni timu bora, ndio maana msimu uliopita walikuwa mabingwa wa ligi kuu hapa nchini Zambia, na tunajua tumecheza nao mchezo wa kirafiki pale jijini Dar es Salaam kuna Simba Day, lakini hiyo haitufanyi kwenda kinyonge.
Ndio.
Tutatumia kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda. Kikosi kizuri ambacho tunacho, wachezaji wazuri, quality player ambao tunao, Shefondo Malone Fondo, Shemaloni, ukuta wa Yeriko, Henoka Vane Baka yuko na pair pale na Shemalone, most valuable player katika ukuta wa Yeriko au ukuta wa Berlin pale nyuma tupo superb.
Ukuta wa Yeriko mnaita. Inonga ameongezeka, amerejea.
Then ukienda kwenye eneo la katikati pale mid block kuna Fabrice Luamba Ngoma, mimi namwita ni Dr. Midfield Teacher, ni Dr. Midfield Teacher katika eneo la kiungo, ni Dr.
Ni dokta kama Dr. Aucho kwenye eneo la kiungo.
Midfield Teacher kwenye eneo la katikati pale, hakuna kama yeye, namna gani ambavyo anaweza kufanya pale kwa defensive mark zone kwenye eneo la mid block. Then kuna mtu kama anaitwa Willy Essomba, Kylian Mbappe Onana, huyu ni hatari kabisa na ni most valuable player ambaye atakuwa kwenye eneo la pace ya kushoto, kwenye flanks ya kushoto, kwenye ku overlap, kukimbia na mipira, maana yake running with balls, running with balls, dribbling with speed, with anticipation, kukata kwenye inner half space, kwenda kutengeneza kwa chance, kutengeneza chance nyingi sana kwenye eneo la mbele, maana yake kwenye one third ya uwanja au kwenye 14 zone, na Jimmy Otosi, Haaland Bareke au Moses Phiri, fimbo ya Musa, mwana wa Lusaka au Kitwe, ataweza kutumia nafasi hizo kuziconvert kwenda kwenye magoli.
Yes.
Maana yake sisi hao hapo tutazungumzia goli tatu kipindi cha kwanza. Twende maneno.
Sawa, umesema ni mchezo mgumu. Pengine ugumu wa mchezo unatoka kwa sababu wao ni mabingwa wa ligi ya Zambia, lakini kipigo kipo au hakipo?
Wao ni mabingwa, kipigo kiko pale pale. Wao ni mabingwa, kipigo kiko pale pale. Ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa kimashindano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kila mmoja hapa ni mkubwa na kila mmoja hapa yupo vizuri na kila mmoja amejiandaa kushinda. Lakini sisi kama timu bora barani Afrika, Simba Sports Club, timu namba 7 barani Afrika, tumejiandaa kushinda, na hizi ndio mechi zetu za wakubwa.
Kae pale kimaliza unachukua maiki.
Tunawafunga wakubwa ili tuwe wakubwa zaidi. Unaelewa, ndio maana nasema hata kama yeye ni mkubwa, tunataka ukubwa wetu wa Simba Sports Club tuoneshe pale kwa dimba la Levy Mwanawasa nchini Zambia.
Akichomoka anakula ngapi?
Akizubaa anapigwa tano mkono, ndio ambayo zawadi tutamwachia hapa ili akasimulia na wenzake kule wakina Power Dynamos, wakina Zesco pamoja na Zanaco na timu zote za ukanda huu kusini mwa Afrika zijue Simba timu gani.